Muda sasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa akizozana na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Ruto kutokana na ugawaji wa pesa zinazopewa kaunti humu nchini. Katika mahojiano ya hivi karibuni, Naibu Rais amesisitiza kuwa ugawanaji wa pesa kulingana na mtu mmoja, kura moja, shilingi moja ni muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wa Mount Kenya. Aliongezea kuwa umuhimu wa rasilimali ni watu wao wenyewe.
As revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay.
Baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Jina naitwa Gitau Wanjiku, mimi ni mkaaji wa Thika. Kuhusu hii mambo tunasema ya one man one vote one shilling, hiyo haitaisaidia Mkenya kwa sababu kila Mkenya anatakiwa awe na shilingi moja kama ni mtu mmoja binafsi. Tukisema one vote, hiyo kitu inaharibu kabisa, kwa sababu vote ni ya watu wenye wamefikisha miaka 18. Kwa hivyo watoto wetu bado wataachwa nje. Kwa hivyo Kenya haitakiwi one man one vote one shilling, inatakiwa iwekwe vile kila mtu atagawiwa pesa ya serikali nchi hii. Kama ni mtoto, kama hana vote, kama ni mtu wa kutoka nchi nyingine, awe anasaidika na serikali yetu.
Ripoti za kutoelewana baina yao wawili ilikuja kujulikana wakati naibu rais alikosa kuhudhuria mikutano 11 ya kirasmi ikiwemo ziara ya rais wa Uganda nchini. Ripoti hizi zilikataliwa na msemaji wa ikulu Hussein Mohamed aliyesema kuwa uhusiano baina hao wawili ni mazuri.
Us anyway, about the deputy president and the president. To my knowledge, there is no issue, Jeff. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies.
Hii inakuja baada ya viongozi wakiomba wananchi kutoleta vurugu baina ya rais na naibu wake. Ndiyo maoni ya wakazi wa Mlima Kenya, huku wengi wakisisitiza kuwa hakuna mahusiano mabaya kati ya rais na naibu wake. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Miriam Wangare.